Naam, nikukaribisha tena katika dakika 5 za nguvu, kipindi ambacho kinakupa habari na update za michezo ambazo zinataka kuhappen na kutrend sana katika hapa katika 255 tunazungumzia hapa nchini Tanzania. Sasa ni kipi ambacho kimehappen kuelekea katika siku ya mwananchi ya Da Young African? Wao wanasema wana jambo lao. Sasa nini ambacho kimehappen katika uwanja wa Mkapa katika sound check na uhakiki wa wasanii ambao wataperform katika jukwaa hilo na wasanii ambao wengine ambao wametoka nje ya nchi kwa ajili ya kuperform katika hapo siku, lakini pia katika timu ambayo ni Zanaco, klabu ya Zanaco ambayo pia imekuja hapa kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki kuelekea siku hiyo ya mwananchi ambapo hitimisho itakuwa ni kesho. Hasa nini ambacho kimehappen tukasema kwamba tukuletee ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinatokea katika uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kwamba katika wasanii ambao walikuwa wanatoka nje ya nchi akiwepo pamoja na Koffi Olomide kutoka Congo DRC, kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi leo amefika hapa nchini Tanzania na msemaji mkuu wa klabu hiyo Haji Salum Manara ambaye ameweza kwenda uwanja wa ndege kumpokea kuhakikisha kwamba anakuwa na mapokezi mazuri. Sasa ni kipi ambacho kimehappen, sisi tutakufikisha na tutakuonyesha nini ambacho kimeendelea katika mapokezi hayo, lakini pia katika sound check wasanii baadhi ambao walikuwa wameenda katika kukagua jukwaa na performance ambayo itaenda kufanyika kesho, akiwemo pamoja na Chege na Mzee wa Bwax na wengine wengi ambao waliweza kufika, akina Jux, akina Billnass pia walikuwepo na wengine wengi ambao watahakikisha pia kesho wanakinukisha katika ile kinoma noma katika kilele cha siku ya mwananchi hapo kesho. Ikumbuke kwamba msanii ambaye anatoka Congo DRC Koffi Olomide kashafika tayari. Mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, tumeona alivyokuwa akitokea katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege huu ambapo Haji Manara aliweza kwenda kumpokea na kuhakikisha kwamba katika siku ya mwananchi mambo hayaharibiki kabisa. Wasanii wengi watakaokuwepo watakinukisha kinoma noma, lakini baada ya show na burudani ambazo zitaendelea pale itapigwa mechi moja kabambe kabisa kukata na shoka ambapo itawakutanisha wenyeji wao Yanga da Young Africans na wageni ambao wamewakaribisha katika mechi hapa ya kirafiki Zanaco. Hawa pia watakimenya kinoma noma kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa kuelekea siku hiyo ya mwananchi. Bwana, sisi kama Muga Sport News tukaona tukuletee hii hapa update ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kili happen katika kumpokea msanii ambaye anatoka DRC Congo ambaye ni Koffi Olomide. Mapokezi yake yalikuwa makubwa yakijaliwa na ulinzi. Ulinzi ulikuwa mwingi, ulinzi ulikuwa ni wa kutosha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa katika kumpokea msanii huyu hapa ambaye anakuja kukinukisha kinoma noma. Pia naye atakuwepo katika siku ya mwananchi hapo kesho. Mambo yatakuwa mengi sana kabla ya game ambayo itawakutanisha Da Young Africans kama wenyeji. Kutakuwa na burudani tofauti tofauti na pamoja na burudani ambayo zitakazotolewa. Atakuwepo na msanii kutoka DRC Congo ambaye Koffi Olomide, kama unavyojua katika mitandao ya kijamii hii hapa issue imeweza kuenea sana na kila mtu amekuwa akifuatilia sana na anataka kujua ni nini ambacho kitaendelea hapo kesho. Sisi tumeweka pia kambi yetu katika uwanja wa Benjamin MKAPA hapo ili kuweza kukupa matukio yote ambayo yata happen na kutrend pale. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea hapo hapo ulipo wewe. Cha kufanya tu ni kuhakikisha una subscribe ile channel yetu ya YouTube ambayo imeandikwa Muga Sport News, kuhakikisha tu kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ambayo itajitokeza hapo pembeni ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshia update kama hizi hapa. Sisi tunaamua kwamba tunakinukisha kinoma noma kwa kuhakikisha tunakuletea habari ambazo ni za kina, habari ambazo zimejaa uhakika, na sisi pia tunahakikisha hatupitwi na kitu chochote kuhusiana na hili hapa tukio la mwananchi, tukio ambalo limesubiriwa kinoma noma, tukijulishwa kwamba leo pia watu walikuwepo wengi sana wameenda kukata tiketi. Inaonyesha kwamba mahudhurio yatakuwa ni makubwa zaidi, mapokeo yatakuwa ni makubwa zaidi. Wananchi wanahamu kujua wachezaji wao watakuwa ni wakina nani na nani kaachwa, nani kaingia, na maingizo mapya pia wanataka kuyajua. Sasa kuna baadhi ya comment baada ya Kupostiwa issue kama hizi hapa, comment zilikuwa nyingi nyingi, na ni kuahidi tu kwamba katika update zijazo mimi nitakuletea hizo comment ili uweze kujua ni nini kimehappen.